Baada ya Italia kushindwa vibaya kwenye vita iliyopiganwa katika eneo la milima ya Jebel Akhdar, Green Mountain, mwaka 1924, gavana wa Kiitalia Ernesto Bombelli aliunda jeshi lingine lenye nguvu ya kupigana ili kuongeza nguvu ya kupambana na nguvu ya Mukhtari, ambayo katika mapigano yote jeshi lao lilionekana kushindwa vibaya dhidi ya vikosi vya waasi, ambako jeshi hilo lilianza kuvunja ngome za Mukhtar mnamo April mwaka 1925. Kufuatia hali hiyo, Mukhtari alibadilisha haraka mbinu zake za mapambano na huku akiendelea kupokea msaada ulioendelea kutoka Misri. Mnamo mwezi Machi mwaka 1927, licha ya majeshi ya Mukhtar kudhibiti mji wa Giarabubu tangu mwezi Februari mwaka 1926, lakini nguvu kubwa ya mapambano chini ya utawala wa gavana Antilo Teruzzi, Mukhtari alishangaa askari wa Italia kuzidi kuongezeka huko kwenye mji wa Reheba. Kati ya mwaka 1927 na mwaka 1928, Mukhtari aliamua kuunda upya majeshi yake ya Senusiti ambao walikuwa wakiwindwa mno na Italia. Pamoja na vita kuwa ndefu na ngumu sana, hatimaye gavana Teruzzi alitambua sifa na uwezo wa Mukhtar za kuwa na uvumilivu wa kipekee na nguvu ya mapambano. Akaamua kusitisha vita na kuitisha mazungumzo ya amani. Gavana wa Libya tangu atangaze kusitisha mapigano mwezi Januari mwaka 1929 baada ya majadiliano makubwa yaliyofanyika na kuweka makubaliano na Mukhtar, makubaliano ambayo yalielezwa na Italia kuwa ni uwasilishaji wa makubaliano ya awali ya Italo Senusaiti katika kutafuta amani ya kikanda. Italia ilichukua uamuzi huo baada ya kuona kuwa vita imekuwa ndefu sana yenye kuingiza Italia gharama kubwa katika kuiendesha. Mwishoni mwa mwezi Oktoba mwaka 1929, Mukhtari alikataa maelewano na Italia baada ya kushindwa kuafikiana katika baadhi ya mambo, maana Omari al-Mukhtari alisimamia msimamo wake kuwa lazima Libya iwe huru na Waitaliano waondoke kwenye ardhi ya Libya. Kufuatia hatua hiyo ya kupishana kwenye makubaliano, Mukhtari aliamua kuendelea na mpango wake wa kuanzisha upya vita, huku akiunganisha nguvu ya umoja wa vikosi vya Libya, akiwaomba wa Libya kuungana katika kuondoa utawala wa Kitaliano ambao ulikuwa umekalia ardhi yao, huku vita hivyo vikipewa jina la Libyan Mujahidi. Akijitayarisha katika vita ambavyo yeye mwenyewe Mukhtari aliviita ni vita vya mwisho vya kufurumusha utawala wa Italia ndani ya Libya. Mkuu wa majeshi wa vikosi vya Italia Rodolfo Graziani, ambaye alikuwa kiongozi wa kijeshi wa Italia katika vita nchini Libya kutoka Machi mwaka 1930, akaamua na yeye kutangaza vita rasmi na Mukhtar. Katika mapambano ya mwezi Juni, vikosi vya Mukhtar vilishindwa vibaya. Graziani alianzisha mpango mpya wa mapigano wa kuvunja na kusambaratisha vikosi vyote vya ukombozi wa Mukhtar ambavyo vilikuwa vikingoja mapigano ya Mujahidi ndani ya Libya. Katika mpango huo, Italia iliwahamisha wakazi karibu idadi ya watu 100,000 kutoka kwenye eneo la Jebel Akhdar kupelekwa kwenye makambi kupisha mapigano makali kutokomeza waasi waliokuwa chini ya Mukhtari. Huku upande mwingine mpaka wa Libya na Misri kutoka pwani ya Giarabubu ikafungwa kuzuia msaada wowote wa kigeni kuingia kwa wapiganaji pamoja na kuwanyima msaada kutoka kwa wakazi wa eneo hilo, ikiwa ni pamoja na kuchoma moto mazao na vyakula vyote ili kuwafanya wapiganaji wa Mukhtar wasipate chakula wakati wote wa vita. Hatua hizi ambazo Graziani alizianzisha Mwanzoni mwa mwaka 1931 zilipata mafanikio mengi dhidi ya Senusaiti, kwani waasi walipunguziwa msaada na vifurusho vingi vilivyowapa nguvu katika kuendeleza vita, kwani hata vyakula vidogo vilivyopatikana na kusafirishwa kwa waasi vilipigwa na ndege ya Italia, huku vikosi vya Italia vikifuatilia kwa ukaribu vikwazo vyote kuhakikisha askari wa Mukhtar hawapati chakula wala silaha kutoka mahali popote pale. Mpango huo ulisimamiwa chini ya vikosi vya Italia vikisaidiwa na waandishi wa habari na washirika wa Italia. Mukhtari aliendelea kupigana licha ya matatizo kuongezeka na hatari ya yeye kushindwa vita ilianza kuonekana. Katika mapambano ya mwezi Septemba mwaka 1931, vikosi vya Mukhtari vilizidiwa nguvu na kusogezwa mpaka karibu na mji wa Slonta. Kutoka kwenye mji huo, mapambano ya Mukhtar karibu miaka 20 ikahitimishwa mnamo tarehe 11 mwezi Septemba mwaka 1931. Baada ya Omar Mukhtari alipojeruhiwa na baada ya vikosi vyake vya mwisho kupigwa vibaya na askari wengi kuuawa katika vita hivyo vya Slonta. Kisha Mukhtari alitekwa na kukamatwa na jeshi la Italia na vita hiyo ya jangwani ikaishia hapo. Waislamu wengi duniani walimpa heshima na tuzo kutokana na ustamilivu wake ambao umekuja kuathiri ukanda wa Afrika Kaskazini kipindi cha kudai uhuru, hasa hasa wafungwa wake waliotumikia jela ndio waliokuja kuanzisha vuguvugu la kudai uhuru wa Libya mwaka 1956. Mukhtari ambaye alisisitiza juu ya ushikamanifu na kupinga dhuluma ya kikoloni. Mukhtari alizungumza hayo mara kwa mara kila aliposoma mistari ya amani kutoka kwenye Quran tukufu. Baada ya kukamatwa na vikosi vya Italia siku ya tatu, Mukhtari alishtakiwa kwa kosa la kuendesha uasi dhidi ya utawala wa Italia na kuhukumiwa adhabu ya kifo kwa kunyongwa mpaka kufa. Hatimaye tarehe 14 mwezi Septemba mwaka 1931, mahakama ya kikoloni iliyokuwa chini ya utawala wa Italia ilitoa hukumu ya Mukhtar kutumikia adhabu ya kunyongwa hadharani mpaka kufa. Kabla ya kunyongwa, Mukhtari aliulizwa kama angependa kusema maneno ya mwisho mbele ya mahakama, lakini Mukhtar alijibu kwa kusema maneno ya Quran kwa kusema, hakika sisi ni wa Mwenyezi Mungu na kwa kweli sisi tutarudi kwake. Mnamo mwezi Septemba tarehe 16 mwaka 1931, kwa amri ya mahakama ya Italia, Omar al-Mukhtari alinyongwa mbele ya umma na wafuasi wake katika kambi ya Po iliyopo katika mji wa Suluk akiwa na umri wa miaka 73, na baada ya kunyongwa mwili wake ulichukuliwa na maafisa wa Italia na kuzikwa. Baada ya kifo cha Omar Mukhtari, vita nchini Libya vikazimika na utawala wa Italia ukashika mizizi, japo wafuasi wa Omar Mukhtari waliendelea na vuguvugu la kudai uhuru bila kukoma, na hali hii iliendelea mpaka mwaka 1951 baada ya Italia ilipoamua kukabidhi uhuru wa bendera kwa Mfalme Idrisa ambaye naye alikuja kupinduliwa na Muammar Gaddafi mwaka 1969.
Mambo vipi mdau wa Davistar Mata? Kwanza na kushukuru sana kwa kunisapoti kupitia kazi yangu ninayoifanya. Asante sana. Leo nina habari njema kwako wewe mdau wa makala za kihistoria na matukio mbalimbali. Ni kwamba kwa sasa nimeanzisha group langu la WhatsApp ambalo nitakuwa na kujulisha vitu vingi kuhusu historia na matukio mbalimbali yaliyowahi kutokea duniani. Na kuna baadhi ya vitu na matukio ambayo sitayaweka katika akaunti ya YouTube, lakini nitakupatia kupitia group langu la WhatsApp. Ninakukaribisha sana. Na kwenye group letu hili utakuwa unachangia kiasi kidogo tu kwa mwezi ambacho ni shilingi 2500 kwa mwezi mzima, yaani ni kama umechangia 625 kwa wiki. Ninakukaribisha sana. Karibu tujiunge, tujue tumetoka wapi, tupo wapi na tunaenda wapi. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba hizi 0672 92 30 92. Karibu sana na asante sana.